Kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, kikundi cha wanawake wenye ulemavu kimepatiwa misaada mbalimbali ya vyakula na mafuta, ikiwa ni sehemu ya Zakatul Fitri ili waungane na Waislamu wengine kusherehekea sikukuu ya Eid. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Wakizungumza baada ya kupokea misaada hiyo ya vyakula kutoka taasisi ya Mtemvu Foundation, akina mama hao wenye ulemavu wameshukuru taasisi hiyo kwa kuyakumbuka makundi maalum yenye uhitaji hasa wakati huu kuelekea Eid el-Fitri.
Yaani msaada wake kama mnavyoona, na hakuna mwingine sisi ambaye anatukumbuka kama yeye tangu tumeanza naye mpaka leo, wengine hawatuoni. Kwa hiyo naomba, yani hii kitu kila mwaka ipo na wanaona, naomba nao waguswe jamani. Sisi ni watu wa mahitaji maalumu, ni watu wenye ulemavu, tuna mapungufu na familia zetu pia zinatutegemea sisi. Kipato chetu ni kigumu, na kwa kutokana na sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, aisee, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mungu azidi kumbariki, azidi kumzidishia pale alipopungukiwa kidogo, Mwenyezi Mungu azidi kumpa.
Mimi kikubwa kwanza tu nitaka nimwombee kwa Mungu, nimwombee dua, Mungu amuweke, amsaidie kwa hiki alichotoa, amrudishie mara tatu yake, kwa sababu kuna watu wengi wana uwezo tena wengine zaidi ya yeye, lakini hawatukumbuki. Lakini yeye ana upendo na sisi, aendelee na upendo huo. Mungu.
Mwenyekiti wa taasisi hiyo Bwana Basi Mtemvu amesema misaada hiyo ni utamaduni wa taasisi hiyo kusaidia makundi yenye uhitaji, ambapo vituo 17 vya yatima, wazee na wasiojiweza vimepatiwa misaada hiyo ya vyakula.
Ni utaratibu wetu wa kawaida tu toka 2006 tunafanya hivi na hawa ndugu zangu wa kawaida, marafiki zangu hawa. Kwa hiyo na mwezi huu tumesema tuwakumbuke, ndio tumewaletea riziki. Ombi langu tu kwa wengine, watu wa kusaidiwa wako wengi, kwa hiyo tukipata kidogo tuwe tunasaidia wenzetu, hilo ndo kubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.